We are going to start question number 1. Tunaenda kuanza swali namba 1. Swali namba 1 A inasema 6 kutoa 2. Question number A, 6 minus 2. 6 minus 2. The answer is what? Jibu ni nini? Hatuwezi kutoa jibu haraka haraka bila kutumia mbinu. We can't provide an answer very quickly. Let us use a technique. Okay? We have got 6 things. 6 things. Draw here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? To avoid mistake, let us write numbers. Ili kuepuka makosa, ngoja tuandike namba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. That is the exact number with the 6. Okay? Now we want to reduce. Sasa tunaenda kupunguza. Reduce how many? Tunapunguza vingapi? We reduce 2 things. Let us start to reduce. 1, 2. Here. 1, 2. Why I write these numbers? To avoid mistake, errors. Okay? To get a correct answer. Okay? Let us check how many remain. Ngoja tuangalie ngapi zimebaki. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo jibu ni ngapi? Ni 4. Therefore the answer is 4. The answer is what? 4. The answer is 4. We write here what? 4. Make sure that when a teacher gives you questions, prepare a rough page to make calculation. Prepare where to count. Okay? Kama mwalimu atakupa hesabu, hakikisha unaandaa karatasi au nyuma daftari lako. Chukua penseli yako, chukua ufuto. Take your pencil, take your eraser, and then use that page to count like that one. Okay? So as to get a correct answer. Let us jump to question number 2. Ngoja tuingie kwenye swali B. Question B says 7 minus 3. The answer is what? 7 kutoa 2. Jibu ni ngapi? We apply the same technique by drawing small circles, which is the same number with 7, and then we are going to minus 3 or to reduce 3. Okay? Kwa hiyo tunaenda kuchora tena duara zetu ndogo ndogo halafu zinazoendana na 7 ambazo ni sawa na 7, halafu tutaenda kupunguza ngapi? 3. Tutajua jibu ni ngapi. Let us start to draw. Remember it is 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then minus, minus means reduce or remove. Okay? Reduce or remove. So minus 3, kutoa ngapi? 3. Kutoa maana yake reduce, kupunguza. Remove, kuondoa. Okay? 3 letters. 1, 2, 3. 1, 2, Mbili, tatu. Let us see how many remained. Ngoja tuone vingapi vimebaki. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So the correct answer according to our technique, jibu sahihi kutokana na mbinu yetu limepatikana ni 4. Ni ngapi? Ni 4. Okay? Let us jump direct to the another question. Let us see. 5 minus 4. Sasa ngoja tuingie swali herufi C. 5 kutoa 4. The answer is what? Jibu ni lipi? Okay? Let us use the same technique. Ngoja tutumie mbinu ile ile. 5 minus 4. Let us draw 5 small circles. Ngoja tuchore miduara midogo midogo mingapi? Mitano. Then you are going to remove 4. Halafu tena kupunguza au kuondoa vinne au nne. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Then minus 4. Halafu tutoe 4. Jibu ni ngapi? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hizi tumetoa. Remain how many? Zinabaki ngapi? 1. Here is what? 1. So the correct answer here is 1. Kwa hiyo jibu sahihi hapa ni ngapi? Jibu sahihi ni 1. Jibu sahihi ni 1. Jibu sahihi ni 1. Let us do the next one. Letter D. 7 minus 2. The answer is what? Tufanye hesabu herufi D. 7 kutoa 2. Jibu ni ngapi? 7 minus 2. Let us use the same technique. Ngoja tutumie mbinu ile ile. Let us draw 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then minus 2. Reduce 2 or remove 2. 1, 2. 1, 2. The answer is what? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So the answer here is what? Is 5. Jibu hapa ni ngapi? Ni 5. Jibu hapa ni ngapi? Ni 5. Now let us do the last question. Let us do the last question. Let us do the last question. The last question, swali la mwisho, the last swali la mwisho. Herufi E, letter E. 2, 2, minus, toa, 0, 0. The answer is what? Jibu ni ngapi? Jibu ni nini? Let us do the same technique. 1, 2, minus 0, minus 0, minus 0. The meaning of 0, it means that nothing. Okay? Nothing. There is now to remove, no to reduce. It means that minus 0, it means that remain as it is. It remain as it is. It remain as it is.
Answer here, jibu lake hapa ni ngapi? Kwamba mbili kutoa sifuri, maana yake mbili utoe, usitoe chochote, ndio maana ya kutoa sifuri. Kwa hiyo jibu lake itakuwa ni ngapi? Jibu lake litakuwa ni mbili. Jibu lake litakuwa ni mbili. The answer is what? The answer is 2. Thank you for watching. Asante kwa kuweza kutazama video hii. Don't miss to subscribe. Usikose kusubscribe. My name is Teacher Paul. If you want help, kama unahitaji msaada, nowadays there is a technology that we call it e-learning. Siku hizi kuna teknolojia ya kusoma mtandaoni. I can help you through WhatsApp. I can help your kid through WhatsApp. Popote pale ulipo, it doesn't matter the distance where you are, how far it is. WhatsApp plus my video plus my voice note plus my writings, I can teach you math. So if you've got internet at home, iPad, computer, we can use Zoom or we can use WhatsApp to learn. Kwa hiyo nasaidia kujifunza pia kutumia masafa marefu kwa kutumia WhatsApp. Kama kuna mtoto anashindwa hesabu au unataka tumsaidie, tunatumia WhatsApp, natumia Zoom aweze kujifunza. Siku hizi kwa teknolojia, ukifika hata chuo kikuu, watu siku hizi wanasoma kupitia mitandao. Mtu yuko nyumbani anajifunza, anapaa mtihani, anamaliza chuo. Lakini hii hali mwanao ukimzoesha, anaweza baadaye kuona hii kwake ni kitu cha kawaida, hata kutoka teknolojia. Karibu sana, ataweza kusaidia. Asante.